Ongeze pato zaidi kwa taifa.
50% Tuwaweke mbele wataalamu, tuweke mbele wataalamu waende wakatangaze vivutio vyetu. Tuachane na hii mambo ya kuchukua watu kwa kufahamiana. Si unamchukua, sorry, sipendi kutaja majina ya watu hapa kwa sababu kwa maadili na maudhui.
Wewe sema tunamchukua Ramso, tunamchukua Kidi King.
Tuchukue sijui wasanii wa Bongo Movie au Bongo Flava au wale ambao wanaonekana kwenye zile ma YouTube, sijui unanielewa eh?
Yaani watu tunasema ma influencer.
Tuchukue achana na hao influencer wa kawaida wa social. Tuchukue watu ambao wako kwenye field kabisa kama ulivyo.
Wako kwenye field kabisa. Kwa maana hiyo kilichofanyika, wale wa Bongo Movie kwenda kufanya kile walichokifanya haikuwa na impact kubwa
Nani anawajua?
Ngoja nikuulize kwanza.
kama wangeenda hawa maguides ambao wanajua kile ambacho wanaenda kukutana labda na maguides wenzao kuitangaza nchi kwa urahisi.
Kuna jamaa mmoja, mimi sitaki kumtaja jina hapa, aliwahi kusema kwamba welcome to Tanzania and you see Kilimanjaro in Arusha. You climb Kilimanjaro in Arusha, which is not true, it's wrong. Kilimanjaro haiko Arusha, iko katika mkoa wa Kilimanjaro. Sasa kama kitu kidogo kama hicho kinaweza kumshinda huyu mtu, unaona kabisa kwamba akienda huko Paris, akienda Hamburg, akienda Chicago, akienda New York, anaweza kweli akashindana na watu ambao wako serious kama marketer wa Kenya, wa Botswana, wa South Africa. Anaweza kweli akashindana kuwafanya kuwanyang'anya wageni waje Tanzania wasiende kule?
Kwa maana hiyo Chacha, mi kuna kitu nataka nikupate vizuri hapo na nafikiri pia hichi kitanisaidia kweli kweli.
Yes sir. Sana.
Kwa maana hiyo Bongo Movie artists, hao waigizaji wa Kitanzania kupelekwa kutangaza utalii haikuwa sahihi.
Yes. Yeah. Yeah. Imetuangusha. Imetuangusha.
Waliopaswa kwenda walikuwa ni
The CHA, CHE, the nature enthusiast, the wildlife interpreter, the marketer, the branding, au vibana, the marketing guide. Tupo. Sio mimi tu, wapo wengi hapa.
Kwani si kila mtu, ngoja, kwani si kila mtu anaweza akatangaza utalii?
Hapana, sio kila mtu. Naomba nikukatishe, nikupinge katika hilo. Tupingane. Sio kila mtu anaweza kutangaza utalii. Ni wale ambao wamebobea katika hiyo sekta. Freestanding mountain, the true roof of Africa, the profound adventurers, the Kilimanjaro. Visit Tanzania and see the largest volcanic caldera in the world, the unflooded and unbroken, the natural sanctuary with high diversity of wildlife, the Africa's Garden of Eden, the magnificent Ngorongoro Crater. Plan your safari to Tanzania, where the true sense circle of life is viewed when the wildebeest migrations cross the mighty Mara River, full of massive crocodiles on their journey to the North Serengeti. Want to know? Mtu ambaye ni mtaalamu wa kutunga nyimbo, Bongo Movie, Bongo Flava, hiyo ni industry nyingine. Tunahitaji watu waliobobea katika taaluma, katika industry, katika tasnia ya utalii.
Sasa watu waliobobea kwenye hiyo taaluma mpo au mnajificha?
Wapo. Wapo. Tatizo kama nilivyokuambia, labda kama hukunisikiliza vizuri.
Mimi nimekuelewa.
Tufike mahala tutenganishe siasa na taaluma, kwa sababu unakuta wale watu wanakwenda kule kutokana na mapenzi ya mwanasiasa fulani.
Kwa ile kuchaguliwa chaguliwa, mimi namkubali Temi.
Kuna maneno siku hizi mnayasema, mimi sipendi kuyarudia rudia sana, sijui kuna kupe, kuna chawa, kuna nini.
Chawa. Okay.
Sasa tukifanya hivyo tutakuwa hatuangalii maslahi ya umma, tunaangalia maslahi ya uchawa. Sasa
Kwa kifupi ni kwamba unachokitaka Chacha ni kwamba kwenye swala la mpira waende watu wa mpira.
yes sir. Yeah man, uko vizuri.
Kwenye swala la kuchekesha waende watu wa kuchekesha.
Umeona bwana? Na ndivyo ilivyo dunia, yani ndio principle ya maisha.
Kwenye swala la ualimu waende watu wa ualimu.
Yes. Wewe ni daktari.
Kwenye siasa waende watu wa siasa.
Wewe ndio watu wa siasa ya.